Life Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, karibu katika kipindi chetu cha Life Fitness Showtime. E bana, tarehe 17 katika pita pita zangu mitaani nimekuta taarifa kwamba kuna pambano itakalofanyika tarehe 17 ndani ya ukumbi wa CCM Manyara. E bana, pambano hili limeandaliwa na anaitwa Ngoso Wezo kwa kushirikiana na promota Sada. E bana, pambano hili lina fight nyingi nzuri zitakazochezwa siku hiyo. Pambano hili kwa ajili ya kuendeleza vipaji vya mchezo wa boxing, professional boxing. Mabondia watakaocheza pambano hili tarehe 17 ukumbi wa CCM Manyara pale siku ya Jumamosi, lakini watapima uzito siku ya tarehe 16 Ijumaa. Kwa maana hiyo, ningependa kuzichambua mechi mbili tatu zilizoko pale katika fight zilizoko pale nyingi sana, lakini ningependa kuchambua baadhi ya fight zilizoko pale na kuzizungumzia hapa ili kuwapa taarifa mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi wanaofuatilia waweze kuja kwa wingi, waweze kupata taarifa, waweze kuhudhuria, kupata burudani ya mchezo wa boxing. E bane, kuna pambano litakalochezwa pale, kuna mapambano mengine mengi tu, lakini kuna pambano moja ambalo ni la mabondia ambao kusema kweli kati ya bondia mkongwe na bondia chipukizi. Pambano hili ni la uzito wa kati, kati ya bondia SAIDI MBELWA kutoka kule Chanika. Bondia SAIDI MBELWA nadhani mnamfahamu, kwa watu wanaojua boxing hapa nyumbani Tanzania mnampata vizuri sana SAIDI MBELWA. Bondia SAIDI MBELWA pambano lake la mwisho ambalo mimi nilishuhudia, sidhani kama kuna pambano lingine alicheza baada ya hili. Pambano lake la mwisho alicheza na Karim Mandonga Mtukazi, pambano hilo ambalo lilifanyika mkoani Morogoro. Umeona, ilikuwa kama kitu mwaka jana katikati hivi ndio nilichezwa hilo pambano ambao bondia SAIDI MBELWA alipata kichapo kibaya sana kutoka kwa Karim Mandonga na ngumi ambayo alikuwa ameiandaa siku hiyo ya pambano. Bondia Mandonga Mtukazi, ngumi hiyo aliiita Ndoige. Yani anapiga hii ngumi inaenda inazunguka inazunguka, alafu inafanya kazi. Kwa hiyo ngumi ile moja wapo ya ngumi ambayo ilimpa umaarufu sana baada ya kufanikiwa kumpiga bondia SAIDI MBELWA, na ngumi yake inaitwa Ndoige. Yani kama kawaida ngumi yake inazunguka, umesikia bana? Mandonga Mtukazi alishinda pambano hilo ambalo lilifanyika mkoani Morogoro nyumbani kwao kabisa. Lakini leo hii hivi nakupa taarifa hii, SAIDI MBELWA anapanda tena ulingoni na bondia mwingine chipukizi. Bondia huyo anaitwa Jose Mwaigwisa, bondia anayekuja kasi, bondia anayekuja kasi katika uzito wa kati, huku akitishia usalama, akitishia amani za mabondia wakongwe. Safari hii anaenda kucheza tarehe 17, ataenda kucheza na SAIDI MBELWA Jose Mwaigwisa, pambano itakalofanyika Manyara. Mi nitakuwepo pale siku hiyo kuweza kupata taarifa zaidi ya hii fight na nyinyi kuweza kuwaletea kitakachotokea siku hiyo. Nadhani Jose Mwaigwisa mnamjua, yuko fresh vizuri, ameshacheza mechi zake mbili tatu ambazo zimempandisha juu kwa hapa nyumbani Tanzania. Amecheza na Hussein Taba, amempiga kwa TKO. Akatoka hapo akacheza na Jacob Baganga, amempiga. Akatoka hapo alicheza na Ibrahim Tamba, piga. Umeona? Bondia huyu ambaye ametoka Mbeya ameonyesha uwezo mzuri, ameonyesha namna gani anaumudu vizuri mchezo wa boxing katika uzito wa kati. Maana tunaamini kabisa kwamba pambano hilo litakalofanyika tarehe 17 katika ukumbi wa CCM Manyara litakuwa zuri zaidi na litawavutia mashabiki wengi wa mchezo wa ngumi, na tunaomba mjitokeze kwa wingi kuwapa sapoti mabondia watakaocheza fight mbalimbali zitakazochezwa siku hiyo, ili kuwapa moyo mapromota, kuwapa moyo na watu wanaoandaa fight katika kuendeleza vipaji vya mchezo wa boxing. Bana, yangu ni hayo machache niliyokuandalia hapa katika kipindi chetu cha Life Fitness Showtime. Tukutane siku ya Jumamosi ukumbi wa CCM Manyara tarehe 17. Maana usikose UKC TV tutakuwepo. Hongera sana Sada, hongera sana Haji Ngoso kwa kazi nzuri mnaoifanya. Msikate tamaa. Ndio maisha yetu alivyo.
Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam: karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.